Naam, uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Tukizidi kuangazia mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, Wizara ya Ulinzi huko mjini Moscow inadai kwamba vikosi vya Urusi vimedungua ndege tatu za kivita za Ukraine. Ndege hizo mbili aina ya Sukhoi Su-27 zinazoendeshwa na Kiev ziliharibiwa na vikosi vya wanahanga wa Urusi, huku ulinzi wa anga wa Urusi ukidungua ndege ya Mikoyan MiG-29, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika chapisho lake la siku ya Jumapili. Katika muda huo, ulinzi wa anga wa Urusi pia ulinasa roketi iliyotengenezwa na Marekani ya HIMARS pamoja na mabomu manne ya kuongozwa na Hammer yaliyotengenezwa na Ufaransa pamoja na drone 55, iliongeza taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Katika muda huo wa saa 24 zilizopita, vikosi vya Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 2200 kwenye mstari wa mbele pamoja na vitengo kadhaa vya vifaa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na vipande kadhaa vya silaha vya M777 vilivyotengenezwa na Marekani pamoja na ndege za L119 za Uingereza. Uzalishaji wa aina hizi za ndege za Ukraine za Su-27S na MiG-29S ulianza katika Umoja wa Kisovieti mapema miaka ya 1980, na ndege hizo za kivita zilikusudiwa kukabiliana na ndege za kizazi cha nne za Marekani kama vile F-15S na F-16S. Mnamo Julai mwaka huu, jarida la Forbes liliripoti likinukuu data ya uchambuzi wa Oryx kwamba Ukraine ilikuwa na ndege za kivita 125 zikiwemo Su-27, Su-25S na MiG-29S pamoja na ndege zingine, wakati mzozo kati ya Moscow na Kiev ulipoongezeka mnamo Februari mwaka 2022. Hata hivyo, takriban ndege 90 kati ya hizo zimeshambuliwa na kuharibiwa tangu wakati huo. Muungano wa mataifa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Uholanzi, Denmark, Norway pamoja na Ubelgiji ziliahidi kuipatia Kiev ndege 80 aina ya F-16 zaidi ya mwaka mmoja uliopita. Ukraine ambayo ilikuwa imepokea chini ya ndege hizo 12 zilizoundwa na Marekani mwanzoni mwa mwezi Agosti ilipoteza ndege yake ya kwanza ya F-16 wakati ndege hiyo ilipotumiwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwezi wa 8. Ndege hiyo ya kivita ya nchi za magharibi ilianguka wakati wa shambulizi la kombora la Urusi pamoja na ndege zisizokuwa na rubani kwenye maeneo yaliyolengwa mjini Kiev na kumuua mmoja wa marubani wenye uzoefu mkubwa nchini humo, Alexei Monfish. Wachunguzi wa Ukraine bado hawajatangaza sababu ya ajali hiyo. Urusi haikuripoti kudungua ndege hiyo aina ya F-16, lakini baadhi ya vyombo vya habari vya Urusi vilidai kuwa huenda ndege hiyo ya magharibi ingeweza kuwa ilishambuliwa na kombora la ardhini la Urusi la Iskander wakati wa shambulio kwenye uwanja wa ndege magharibi mwa Ukraine. Mnamo Machi mwaka huu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kuwa matumizi ya ndege hizo za F-16 katika mzozo unaoendelea kati yake na Ukraine yatakuwa lengo halali la vikosi vya Urusi, akionya kwamba ndege hizo zitapigwa hata kwenye viwanja vya ndege ndani ya nchi za NATO ikiwa zitafanya kazi kutokea maeneo hayo. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mzozo huu unaozidi kufukuta kati ya Urusi pamoja na Ukraine.